Naweza lia kidogo ni kwamba vocational training ambayo tunapata skills zetu za plumbing, za masonry, tukiangalia Kenya na kufanyisha pia industries. So sema ndio university tumejaza watoto ambao wako na makaratasi, lakini tunahitaji skills ya kujenga nchi, na hiyo skills inapatikana kwa TVET zetu, Technical Training Institutes, National Polytechnics, Vocational Training Centers. Kwa wengi tujiunge na TVET. Tukiwa hapa Kisiwa, Matili, tuko na technical training mingi katika Bungoma. Tuende huko masonry, za electrical na vitu kama hizo, kwa sababu inji saa hii inataka hizo skills. Ukienda kwa sites mingi ambayo watu wanajenga, tunapata ya kwamba hizo skills hazipatikani. So elimu, na tunataka watoto wetu waende shule. So ukiwa mzazi usikae nyumbani. Kama unakumbuka Moi vizuri, kumbuka alitaka upeleke mtoto shule. Peleka mtoto yako shule ili apate maarifa, kwa sababu shule ndiye itafungua maisha ya huyo mtoto. Ukitaka kujiunga na TVET, serikali imelipia kila kitu, kwa sababu saa hii ile TVET institution ikiwa kama Kisiwa inapata pesa ya serikali kulingana na wale watoto ambao wako huko, kama Matili ama kwingine, serikali inapeana 30,000 kwa hiyo Technical Training Institute. Alafu huyo mwanafunzi pia anaweza pata HELB loan. So tuna loan za HELB. So saa hii vile tunaongea tunaweza kusema mtu anaweza ingia tu kwa Technical Training Institute atapata msaidizi ya serikali. So kwa hivyo usiseme siwezi enda Technical Training Institute kwa sababu sina school fees. Tukienda upande ya trainers ndio tumekuwa na shida mingi sana. Huu mwaka peke yake serikali imeajiri trainers 3,000 kufunza kwa hizo Technical Training Institute kwa kupitia ushirikiano ya Kenya na China. Saa hii tumejenga Technical Training Institutes 290, one Technical Training Institute kwa kila constituency, funza modern equipment from China. But sasa ile shida tuko nayo ni kwamba tunapata hizo Technical Training Institute mingi saa hii haina wanafunzi, imekaa bure. Walimu wamekuja, tuko na vifaa lakini watu ya kusoma ndio hawako. So mi nataka kuhimiza watoto wetu ya kwamba ile kitu dunia inatafuta ni sio makaratasi yako. Hatutaki certificates zako, tunataka taaluma yako, tunataka skills zako.